Kwanza, lakini pia unajisikiaje kuweza kushiriki kwenye sehemu yako nyumbani kabisa na watu wako wa nyumbani kabisa?
Kwanza ni jambo zuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha vizuri. Mchezo huu ulikuwa ni vijana wa Kigamboni ambao wanatumikia tasnia ya mpira, Nasor Kapama na Mudi Beka ambao wote ni wakazi wa hapa, walikuja na wazo la kucheza na kuwaleta marafiki zao ambao wanashirikiana nao, wachezaji mbalimbali wanacheza vilabu mbalimbali, Simba, Yanga, JKT na vilabu mbalimbali na Mungo, ambao wanashiriki wote kwenye ligi kuu pamoja na ligi daraja la kwanza na marafiki kwa ujumla. Walivyoleta ile wazo tukaona ni jambo la muhimu kuhakikisha tunawasupport kwa ajili ya kuleta umoja na mshikamano wa wachezaji, lakini pia dhamira kubwa ni kwamba kulikuwa kuna mapato ambayo yalikuwa yapatikana kutokana na mchezo huu yaende kusaidia watoto yatima ambao wako hapa Kigamboni. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba walivyoleta ile wazo kwangu nikaona ni vizuri, lakini kwa sababu ya watu wa Kigamboni, badala ya kuliweka kwenye uwanja ambao kulikuwa kuna kiingilio, nikasema sisi kama GSM Foundation tutaidhamini hilo tukio ili kutoa fursa kwa wana Kigamboni kuona mchezo huu katika uwanja wa wazi, lakini pia tutatoa zile gharama ambazo zingeweza kwenda kusaidia vituo vya watoto yatima. Kwa hiyo msingi ulikuwa ni huo na imekuwa mechi nzuri, lakini kuna watu wameenjoy mpira wa leo, lakini naweza kusema kuna eneo jingine muhimu ambalo linatoa maana tafsiri ya maendeleo ya mpira katika eneo hili la Kigamboni, na tafsiri ni maendeleo ya miundombinu. Mnaweza kuona uwanja wa leo pamoja na quality kubwa ya wachezaji ambao walikuwepo, lakini quality ya infrastructure haikuwa nzuri. Kwa hiyo unaweza ukaona ni deni kubwa kwetu watu wa Kigamboni kuhakikisha tunakuwa na miundombinu iliyokuwa inaweza kukidhi quality ya wachezaji ambao wanacheza hapa, lakini pia kutoa fursa kwa watazamaji, na kama kuna watu kama nyie ambao mnatoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari mpate footage ambazo zina quality nzuri. Kwa hiyo sisi wana Kigamboni tuna deni kwenye eneo la infrastructure ya michezo, na ni kitu ambacho tunatakiwa tukifanyie kazi. Ikiwezekana, Mungu akijalia, msimu ujao ambao utakuwa msimu wa pili wa Kigamboni All Stars, basi waweze kucheza katika uwanja ambao una quality nzuri. Ni deni kwetu kwa wana Kigamboni na naamini tunaweza tukalitekeleza.
Kama GSM mnatamani au mnawiwa kufanya lolote katika uwanja ambao mcheza leo, uwanja wa Machava?
Yeah, I mean, GSM ni taasisi ambayo inashiriki kwenye jamii, mnaona kwenye maeneo mbalimbali, lakini kuna umuhimu wa kipekee wa eneo la Kigamboni pia kulitazama kwa sababu pia kuna uwekezaji wetu ambao tumefanya hapa. Kwa hiyo naweza kusema yes, kuna deni la kufanya hapa Kigamboni kwenye eneo la infrastructure.
Ndio, watu wengi wamejitokeza hasa vijana. Sasa kama nyinyi engineer, umefikiria vipi kuweza kuwasaidia vijana wa huku kwa maana labda kukuza vipaji vyao, maanake wanaonekana kuwa na mwitikio mkubwa?
Mimi naiona Kigamboni kama ni eneo ambalo ni muhimu sana kwenye michezo. Watu, bahati nzuri kuna wachezaji ambao sasa hivi wanacheza ligi kuu wanatokea hapa. Kuna wachezaji ambao wadogo wana quality ya kwenda kucheza timu kubwa. Kwa hiyo naamini kushirikiana na chama cha mpira cha wilayani hapa, tukishirikiana tunaweza tukafanya jambo zuri sana kwa ajili ya kupromote vijana, na kwa sababu mpira sasa hivi umekuwa ni fursa, lakini unaona hapo jirani kuna viwanja pia vimetengenezwa vya michezo mbalimbali kama basket. Ni wakati sasa wa watu wa Kigamboni kuamka kwenye eneo la michezo. Ukumbuke pia Kigamboni hakuna timu ambayo inashiriki ligi kuu, hakuna timu inayoshiriki daraja la kwanza. Kwa hiyo kuna deni, naamini watu wa Kigamboni wanastahili kuletewa mpira hapa.
President, ukiangalia namna ulivyocheza unajua unawashinda mpaka vijana wako akina Hashim Ibwe, akina Ally Kamwe. Nini siri ya mafanikio? Unajua wewe ndio umecheza muda mrefu kuliko hata kina Ally Kamwe na kina Ibwe. Nini siri ya mafanikio?
Yeah, I mean, kikubwa ni kwanza mpira ni kitu ambacho unatakiwa uwe nacho kwenye damu kukitumikia. Sio tu kwenye level ya uongozi, hata kucheza unatakiwa uwe na quality fulani ambayo inaweza kuwa ni inasababishwa na kuzaliwa nayo, lakini la pili ni mazoezi. Kwa hiyo tunavoleta hamasa kwenye maeneo kama haya, tunaonyesha mimi sasa hivi ni 40 plus, lakini naweza kucheza 45 minutes na wachezaji ambao ni quality ambao wanashiriki ligi all season. Kwa hiyo unaweza ukaona tunahimiza michezo, tunahimiza maendeleo ya michezo, lakini wakati huo tunaenda kufanikisha afya za nafsi zetu. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu, halimhusu mcheza mpira peke yake, linamhusu kila mmoja kati yetu. Bahati nzuri wachezaji ambao wamecheza katika eneo la wanaotoka kwenye tasnia ya habari, mazoezi yao mengi wanafanya mdomoni, wanachoka, wanaongea sana. Kwa mfano mtu kama Ali, mashallah, amejaliwa kipaji cha kuongea mguuni huku
Mazungumzo hamna.
Anajiita Vitinho wa Moshi. Kwa hiyo niseme tu michezo ni sehemu ya kujenga afya, haimuhusu mtu mdogo mwenye umri mdogo, inamhusu kila mtu katika ngazi mbalimbali. Kwa hiyo hata hizi infrastructure ambazo tunazungumza zinagusa pia wazee, zinagusa wakina mama ambao wanaweza kuja wakatembea katika umri mkubwa, wengine wakakimbia kidogo, lakini ni sehemu ya kuleta afya na hiyo ni kitu muhimu sana kwenye maisha.
Hapo hapo engineer, kwenye quality yako ya kucheza tunaambiwa au kwa research ambayo nimefanya ulitakiwa usajiliwage zamani bila squad.
Nini kilitokea au kikakwamisha usajili wako kwenda? Maanake